Vikwazo vinne ambavyo unaweza ukakutana navyo wakati mteja amekuja kununua bidhaa dukani kwako na namna ya kuviendo vile vikwazo ili mteja aweze kununua bidhaa anayotaka kununua dukani kwako. Jambo la msingi kwanza unalotakiwa kuelewa ni kwamba mteja yoyote yule anayeonyesha kikwazo wakati anataka kununua bidhaa ni kwamba sio msumbufu. Unatakiwa uelewe hivyo, sio msumbufu, bali anakuwa anaonesha ile nia, anaonesha udadisi, anaonesha na hamu ya kutaka kukinunua kile kitu unachokwenda kumuuzia. Kwa hiyo utakavyomuelezea vizuri, utakapompa ufafanuzi mzuri wa kile kitu unachoenda kumuuzia, huenda akawa balozi wako, kwa sababu anajua huyu anayeniuzia anakijua kile kitu anachoniuzia nje ndani. Sasa hebu tukaangalie vikwazo vinne ambavyo unaweza ukakutana navyo wakati mteja anataka kununua bidhaa. Kikwazo cha kwanza, mteja